Na mzee wa kanisa, usilolifahamu, ili kanisa ni tawi la KRT, lakini muda sio mrefu litapata mamlaka. Kwa hiyo baada ya kupata mamlaka, ili kanisa linaitwa Revival Fire Church International. Ni TAG, Revival Fire Church International. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo maana yake kwamba kwa neema ya Mungu kwamba wewe umekuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kuhudumia ili kundi la maelfu nyingi baadaye. Na Mungu tunamwamini Bwana, tumekuombea, tunaamini Mungu amekupaka mafuta, na sisi tuko hapa kusikiliza maneno ya Bwana. Hebu simama sasa, nikukabidhi mikononi mwa Bwana na nikulete na nikuombee, alafu utawasalimia hawa wapendwa, alafu utaendelea kusema nasi. Hebu tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakupenda, tunasema asante. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwema sana. Asante kwa ajili ya madhabahu yako leo imetembelewa na mtumishi wako. Huyu ni mpako wa mafuta wa Bwana. Una neno ambalo umeweka ndani yake, na tayari sisi tuko tayari kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tumie Bwana kama chombo chako, akalinene neno lako kwa ujasiri. Roho Mtakatifu tawala, tuhudumie tena mchana wa leo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Piga makofi mengi kwa Jehova. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na mshukuru Mungu kwa wakati huu mzuri ambao ametupa tena kuwepo mbele zake. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Yeye anajiita mchungaji msaidizi wa KRT Moshi mjini, lakini ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Nimshukuru pia mama mchungaji. Na mchungaji aliponipigia simu, kwa kweli niliogopa sana, na nafikiri yeye aliona hofu yangu. Nikamwambia mchungaji, ninaogopa watu hawa ndio kwanza tu mmeanza kanisa, mimi sina maneno ya kuzungumza na hawa watu, sijui nitazungumza nini. Mchungaji alinitia moyo, akaniambia Mungu atakutumia kwa ajili yao. Na mimi nimesimama na neno hilo, ninamwamini Mungu kwamba leo anakwenda kutuhudumia mimi pamoja na ninyi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mume wangu kwa sababu nilipomshirikisha kwamba mchungaji ametuomba twende Majengo tukawahudumie watu wa Majengo, hakusita kuniruhusu. Baba, asante. Na basi niwashukuru pia washirika wazuri wa kanisa letu zuri la TAG KRT Majengo kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yenu. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kuniombea. Asante sana, nimefurahi, najisikia vizuri kuwa katikati yenu. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni mtumishi wenu. Nipokeeni leo ili mpokee kile ambacho Mungu amekusudia kukiachilia kwenu, na Mungu wa mbinguni atawabarikia.